Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana Tanasha Donna Oketch kuna skendo ambayo inamhusu yeye bwana, ukiachana na ile ya surgery ambayo tunaona kama anamdai kama hela za Kenya kama dola 800,000 za Kikenya. Sasa hivi tunaona kuna madeni mengine bwana, au sio? Sasa ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Tanasha kuna aliingia madeni na watu fulani kule 254, na tunaona kabisa kwamba sasa timu Zari wameweka wazi, au sio? Na wamekuwa wakimtania kwamba Tanasha yupo na madeni, yani ako na madeni huko 254. Sasa ngoja nikusomea hapo kilichotokea na utaelewa kitu gani ambacho namaanisha. Wakasema, when I said a woman need to normalize working with their baby daddies, hata kama mliachana, so long as mtu analipwa. Karibu munimeze online. Anga dignity class, anga pride. So far sioni zimemsaidia kulipa deni gani. Kuanikwa day after the other. Well, can you now changa for this mama alipe madeni? Sasa hapa inamaanisha kwamba ninaposema mwanamke inabidi apambane, afanye kazi pamoja na wale baby daddies wake, au sio? Hata kama mmeachana inabidi mfanye kazi pamoja. Kwa mfano tunaona Zari pamoja na Diamond wanafanya kazi pamoja, tunaona wanakuwa kama brand ambassador pamoja. Sasa nasema kwamba sione kama zinamsaidia kama kwa sababu huyu hafanyi chochote, yani Tanasha Donna Oketch hafanyi chochote. Sasa anasema kwamba kila siku vitu vinazidi kuanikwa. Unaona, vitu vinazidi kuanikwa, ambapo tunaona wanasema well, mnaweza mkamchangia huyu alipe madeni. Moja, deni ya rasta, nadhani rasta, deni ya taxi, deni ya meneja. Sasa sijajua ni meneja upi, labda atakuwa Jamal Gaddafi au yupi. Lakini yani akisema loading, and loading ni kitu gani? Sasa nne, Team Zero kamalizia deni ya figa, au sio? Figa ambayo aliipata kule Uturuki, au sio? Na tunaona ni kama
Zinapandikizwa, yani hizo figa zinapandikizwa, na tunaona kabisa kwamba wanatumia pesa nyingi sana kuweza kufanya vitu kama hivyo. Alafu ya tano loading, Mama Madeni, wakamuita Mama Madeni. Sasa comment zikaendelea, wakajaribu kujadili madeni gani ambayo anadaiwa Tanasha pale 254, na huyu aliandika hii caption anasema kwamba inabidi watu wajaribu kumsaidia kuchanga kwa ajili ya haya madeni. Mmoja akaja hapa na kuandika maoni yake na kuandika, huyu dada jamani, kwa nini aliacha kazi yake ya utangazaji? Akajua kuzaa na Mondi ndio atakuwa Mondi, au akubali maisha yake basi atulie tu. Mwingine sema alielewa misifa ya Instagram, aliitwa young and beautiful na ni wife material. Huyu anajaribu kumjibu na kusema kwamba huyu alielewa na misifa ya Instagram, watu walijaribu kumsifia, kichwa kikawa kikubwa na alikuwa anaitwa young and beautiful, kwamba mdogo lakini ni mzuri, lakini pia ni wife material. Kama unakumbuka kabisa kina Juma Lokole walikuwa wanamsifia na vitu kama hivyo. Mwingine sema anatia huruma tu kwa ujinga wake, mziki mgumu jamani, acha kina Konde watapike ile yeye young ni beautiful, atafute kazi, mziki mgumu hawezi. Haya, mwingine anasema kwamba alituambia unbreakable, kwamba mapenzi yake pamoja na Diamond ni unbreakable. Mwingine anasema zile misifa mlimpa, hata ningekuwa mimi ningejisahau. Kwa hiyo anasema kwamba endapo zile sifa alizokuwa anapata Tanasha Donna Oketch, ajue kabisa hata kama ingekuwa ni yeye angejisahau tu. Mwingine sema jamani, watu wanaishi maisha wanayoyaweza, waache kuiga watu wengine, mwishowe inakuwa aibu isiyoweza kufichika. Kwa hiyo kama unajua watu wengine wanaiga maisha, nataka niwe kama labda Beyonce, nataka niwe kama Zari, nataka niwe kama Wema, nataka niwe kama fulani, lakini mwisho wa siku mtu anaiga, mwisho wa siku always, ningependa kutoa ushauri kwamba usipende kuiga maisha, jaribu kustick katika your life na pia enjoy na ulichonacho.
Kuwa humble na ulichonacho ili mambo mengine yazidi kuwa mazuri. Huu ni ushauri tunawapa wapenzi watazamaji. Mwingine anasema kwamba she has bought giving birth with Domo will make her a big star. Worldwide shock on her debt are following her. Kwamba alinunua kuzaa na Diamond kwamba itamfanya yeye kuwa big star dunia nzima. Sasa hivi madeni ndio yanayomfuata, yani madeni tu ndio yanayomfuata kwa sababu akiwa na Mondi alitegemea pengine atakuwa ni maarufu mkubwa. Mwingine anasema kwamba deni ya makeup artist she paid after 3 months, kwamba deni ya makeup artist aliyoifanya ameilipa miezi 3. Mwingine anasema tumu yake simchangie, yani timu yake simchangie. Zari wetu akipata shida tunachamba, akitokea daiwe tutachanga haraka sana. Sasa huyu timu yake ushubwani tu. Kwa hiyo kuna timu Tanasha, kwa nini wasimchangie? Haya. Mwingine sema Pastor Madeni at Young and Beautiful useless, hata ameanza kuzeeka, timu yake haioni hiyo Drizzy Radio. Haya, mwingine akasema alitoroka kazi Mombasa, akafikiria atakuja achimbe pesa kwa kaka yetu. Hey, asante sana Mondi kwa kugundua haraka, alijidai sana Pastor Donna. Mwingine sema eti deni ya rasa. Mwingine sema all this for what? What happened to accepting and staying in your lane? Imetokea nini? Haya, mwingine anasema mama madeni deni. Haya, mwingine sema makeup artist alipe deni la watu. Anasema she didn't pay Dr. Super Glue that he used to stick sponge on her bum bum. Au sio? Kwa hiyo inabidi alipe deni la dokta ambaye alipiga super glue pale, au sio? Ili figa liwe bomba kabisa, au sio? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ndio kitu kilichoweza kutokea na wameweza kushusha maoni mengi sana. Wengine wakiziba midomo, wengine wakijaribu kushangaa kitu gani ambacho kimeweza kuhappen kupitia life la Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona kama madeni kama inamuandama, inamuandama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi ndio hicho kilichoweza kutokea, au sio? Lakini wengine wanamshauri aachane na muziki. Na usio aachane na muziki na aendelee tu na kazi nyingine. Kama aliachana na utangazaji na akaamua labda kwenda kwa Diamond, pengine anaweza kupata pesa nyingi sana, basi ajue kabisa kwamba alikuwa amezingua. Ni bora angeendelea na kazi yake ya utangazaji na asingeenda kufanya kazi au kuwa na mahusiano na Diamond. Sasa sijajua why aliacha kazi katika kituo cha NRG, lakini pia kwa nini amehamia kwenye mziki, akiamini mziki utamtoa. Mziki una mambo mengi sana, mziki una siri kubwa sana. Je, ataweza kutoboa? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share